Siri tena kilio cha moyo wangu.
Baby, unajua nini? Nimeenjoy sana.
Sina la kufanya.
Acha tu. Hata mimi nimeenjoy sana.
Kweli nilichokuwa nakitegemea nimekipata.
Kweli.
Kumbe rafiki yangu alichokuwa nakiongea alikuwa anamaanisha.
Rafiki yako anazungumza, alikuwa anasema nini? Na anamaanisha nini?
Baby, mbona kama umekasirika?
Sijakasirika.
Mpaka nakuogopa.
Wa, usiniogope. Haya, rafiki yako unasemaje?
Rafiki yangu Fau aliniambia unajua sana kweli, na mimi nilichokuta ni kweli, alikuwa anamaanisha.
Kwa ina maana nyinyi mkiwa mnakaa mnahadisiana kuhusu mambo ya wapenzi wenu?
Sasa ngoja nikuibie siri. Yaani sisi wanawake tukikutana sehemu zaidi ya huyu mmoja tunapeana stori za mabwana zetu. Kwa akijitokeza tu mmoja akajichanganya akaongea bwana wake anajua. Hey, yani tutafanya kumuinda huyo mwanaume mradi tu tukajaribishe, je, anaweza kweli? Kwa hiyo na mimi nikajikuta nikasema alivyoniambia tu rafiki yangu kwamba unajua, nikasema ngoja nikajaribishe.
Kwa ndio maana ukanifuatilia na umejua uhalisia.
Nilikuwa nataka nijaribishe, kumbe kweli, afu najikuta nanogewa.
Wacha. Ndio maana nikakulamba na unalambika. Nani?
Fungua mlango.
Shikamoo.
Nikufae mwenyewe. Hivi wewe Kisiki, hivi una akili kweli wewe? Wewe humu ndani umeingia na nani?
Sasa mama, tunapangiana mtu akaingia ndani.
Wewe sikiliza. Unajua hii nyumba yangu? Na kama nyumba yangu si nyumba sio ya umalaya. Umesikia? Alafu wewe si una mke wewe? Yule mwanamke anakuja anaenda, anakuja anaenda, sio kwako yule. Sasa nakwambia hivi, nitamwambia unaoyafanya. Mimi sitaki mambo ya uchafu hapa.
Lakini mama, tunapangiana. Wewe si chumba changu. Sina kupa hela.
Mimi kwangu hapa sitaki mambo ya umalaya. Wewe unataka kuniletea umalaya. Si kwa gombane humu achinjane humu, mimi shahidi mwenye nyumba, mwenye nyumba. Siataki hayo mambo. Nitamwambia, subiri. Kwa heri.
Mama, mimi nakupa hela. Sasa mbele wewe. Au kwa sababu watoto wako mimi siwashobokee. Tabia nini hapa? Huko.
Yes. Kweli wewe kunifanyia hivyo kweli? Ukutembea na shemeji yako kabisa? Yaani kisa mimi nilikuwa nakwambia kila kitu, shemeji yako yuko vizuri kitandani, shemeji yako ananihudumia, shemeji yako yuko hivi, kwa hiyo wewe unaamua kutoka naye.
Mimi sikuelewi. Shemeji yangu kutembea naye hivi kivipi? Shemeji yangu nani?
Kwa hiyo unajizima data, si ndio hivyo? Unajifanya hujui unachofanya. Wewe unatembea na Kisiki au?
Kutembea na Kisiki? Mi Kisiki yule si shemeji yangu yule.
Wewe unatembea na Kisiki, nimekuta miskoro kwenye simu, nimekuta picha WhatsApp, nimekuta message. Alafu yani kabisa mnabebika kabisa bila wasiwasi yoyote. Alafu unajua mimi ni rafiki yako na unakaa kwangu, alafu bado unatembea na mume wangu.
Kwani mimi kuwa na namba ya shemeji yangu ni vibaya?
Sijasema ni vibaya. Kwa nini unachati naye kimapenzi? Kwa nini akutumie picha? Kwa nini umuite baby? Kwa nini umuite mpenzi? Inakuwaje hiyo?
Yaani mimi kuwasiliana na shemeji yangu imekuwa vibaya? Nisiwasiliane naye? Kwani kutumiana picha na shemeji kuna shida?
Sasa sikia, cha kufanya, tafuta mizigo yako uondoke kwangu. Sikutaki tena. Siwezi kukaa na rafiki ambao tunashare mume. Basi tushare vyote lakini sio mume. Naelewa eh?
Sasa ukisema mimi niondoke naenda wapi? Na hapa tunaishi wote. Naondoka naenda wapi?
Utajua pa kwenda. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye tunashare mume kwa kweli. Mimi siwezi, tutashare vyote lakini sio mume.
Umeamua? Unamaanisha? Sawa, nitaondoka na bwana wako nishamchukua.
Uhuru tu na maisha yako, kwa sababu nilikupenda sana, lakini wewe yani hupendeki hata kidogo. Kumbe mimi nikiwa sipo unaingiza wanawake wako humu.
Anita, hebu nisikilize, nielewe na hichi ninachokwambia ukizingatia ndani ya akili yako. Hivi ni mtu gani ambaye kakushika masikio, kakushika kichwa, anakwambia mimi naingiza mwanamke ndani? Kuna siku ushashuhudia mimi nimeingiza mwanamke humu ndani, nimeingiza mwanamke? Kwa unapenda kusikiliza watu. Kwa unapenda kukusanya vitu ambavyo vipo nje afu unavileta ndani ya nyumba.
Unaona mimi mjinga, si ndio? Kwanza nilikufumania. Yaani ni sababu tosha kabisa ya kwamba unanisaliti na unaingiza humu ndani wanawake wako.
Ai, ndio hujanifumania. Nimekuambia yule dada alikuja ilikuwa yaani tuseme kama shetani ndo alikuwa, lakini sikuwa sina mapenzi naye chochote. Hebu nisikilize, naomba nielewe.
Usinishike.
Mimi nakupenda wewe Anita. Nani ambaye anaingia chumbani au nani anakumezesha sumu ambazo zisizoeleweka?
Ungekuwa unanipenda usingekuwa unafanya umalaya wako. Sasa nisikilize. Usinitafute wala usinijue tena. Unanielewa? Kwanza mimi ni ndugu yako, mtoto wa mjomba wako, sijui unanielewa? Kwa hiyo koma.
Sawa. Kama umeamua hivyo, sina budi kufanya chochote kwenye maamuzi yako. Na hilo kuhusu mimi na wewe, mtoto wa mjomba, mtoto shangazi, unalijua leo. Okay, be free. Nenda.
Mimi nampenda yeye, alafu yeye anitaka, eti anapenda wengine, kwangu mimi tena basi. Mimi nampenda yeye, alafu yeye anitaka, eti anapenda wengine. Mara baridi mara joto, mapenzi maumivu, mara baridi mara joto, mapenzi maumivu, mapenzi maumivu.
Dadangu, mbona siku hizi unaonekana una mawazo, unalia kila muda? Unaweza kuniambia kuna shida gani? Dada, naongea na wewe.
Hii dunia mdogo wangu, waliosema ukwe yaone sio magorofa. Yaani mdogo wangu ungesubutu kuvaa kiatu nilichokivaa mimi.
Oh, anakwambia ondoka, ondoka. Ondoka mtaani kwako. Shamba ni Bosi, nisikilize. Chukua, fika, fika, fika. Fika nenda mtaani kwako, fika mshamba, ondoka. Oh, ondoka nyumbani kwenu wewe. Mimi nilikukimbia kule au sio? Kwa sababu yako mshamba, na bado unaendelea kunifuatilia au sio? Najikuta wewe unajua kunifuatilia nyuma nyuma au sio? Unachukulia wewe polisi mimi mwizi au sio? Wafika mtaani kwako nitakuja kukukilika. Oh, nitakukilika nikili beduli mijangili sio unanipata. Oh, msemo wa wahenga hatuleti huko Wasukuma eh. Fika mtaani kwako mshamba eh. Ukija kurudia tena kupazoea humu ndani. Oh, mimi nacheza na hapo sichezi juu nacheza hadi chini. Sasa hapo unaleta uchwala au sio? Wasikia? Oh, humu kitambo kusahau utaumia eh. Oh, wapi wewe?
Naikumbuka matendo tuliyofanya.
Fatuma nini Mwajuma wewe? Matako mshamba na wewe chukulia mambo poa au sio? Poa eh. Nitakuumiza. Tika mtaani kwako mshamba wewe. Oa wewe. Ukija kurudia tena kuzama humu ndani nitakuumiza wewe. Sente mazoea mshamba wewe. Cheza na nyaturu wenzako wasukuma kipumbavu wale Masai kule ndani ndani wewe vipi wewe? Yafe mazoea ni mtaani Mwajuma Fatuma rehema. Waacha kuchulia nje hapo wewe vipi?
I swear, huwezi kuhimili mibaya yake. Mimi nateseka, napitia maumivu tena sana, nachomwa, nachomwa na moyo, yaani kama mtu amechukua kaa la moto akaliweka kwenye kidonda, ndivyo ninavyojisikia mimi. Huwezi kujua, mapenzi yanaumiza sana mdogo wangu. Nakuombea Mungu tu usije ukayapitia ninayoyapitia, mateso.
Yaani dada, usitaki kuniambia una kilio chote, mawazo yote ni kwa ajili tu ya wanaume kweli?
Ndio maana nakwambia hujakuwa, ukikuwa utayaona, na ukiyaona nakuombea Mungu usije ukayapitia. Ni maumivu mdogo wangu, ni maumivu. Ah. Maneno ya wahenga yana maana. Dunia ina pande mbili ya mateso, mateso ya furaha na mateso ya huzuni. Hivi mimi nina matatizo gani? Ama sivutii mbele ya wanaume? Hapana, navutia sana. Mimi ni mzuri, ni mzuri haswa, lakini uzuri wangu hauna maana kama sina thamani. Kisiki alinipenda sana, ila umenisaliti kwa fumanizi la huyu Adumile, naye kanisaliti.
We mdada vipi? Una akili au hujielewi? Au unataka tukugonge sasa hivi tupate kesi hapa? Acha ufala.
Samahani kakaangu, nisamehe, mimi niko chini ya miguu yako.
Acha ufala.
Nisamehe kakaangu. Samahani kaka.
Jinga kweli haya.
Jamani, haya mapenzi yana nini kwangu?
Kama Sodoma na Gomora, kila siku misala, yana kuna kulala, kila siku bara, watu wanalogana tena mchana mchana, wengine wanawana, yani kama nyama inauma, inauma, inauma. Leo na furaha na enjoy mapenzi yako, Umenisaulisha yaliyopita mwenzio, sababu